Kuna umbali mkubwa kati ya Marekani na Tanzania.
Kuna umbali ama tofauti?
Kuna umbali ndio, kuna umbali kubwa.
Umbali lakini has to do with this.
Kuna umbali mkubwa.
Umbali ama tofauti. Sawa.
Umbali ni distance, ndio?
Yeah, it has to do with distance.
Ndio. Kuna umbali mkubwa kati ya Marekani na Tanzania na kuna tofauti kubwa kama ulivyosema kati ya muda nchini Marekani na nchini Tanzania, na pia ni ngumu kwa sababu kama nilivyosema, nina maisha yangu, nafanya vitu vyangu, wana maisha yao, wanafanya vitu vyao, na ni ngumu kuendelea kuwa na uhusiano mkali au uhusiano mzuri kabisa, na ni ngumu kuendelea kuzungumza kwa kawaida na rafiki hapa hapa nchini Marekani tu.
Yeah. Kweli kweli.
Na ni ngumu zaidi kuendelea kuzungumza na rafiki nilio nao nilipokuwa naishi nchini Tanzania. Kwa mfano, kuna rafiki mmoja niliye naye hapa nchini Marekani ambaye nimemjua kwa muda mrefu tangu nilipokuwa mtoto mwenye umri wa miaka 7, na baada ya shule ya sekondari nilienda chuo kikuu. Alienda kujiunga na jeshi la bahari nchini Marekani, na tumepata shida kubwa kuendelea kuzungumza na kuendelea kuwa na uhusiano mkali kama tulio nao, kwa sababu
Maisha hubadilika.
ni ngumu. Yeah, ndio ni ngumu tu, sijui kwa nini lakini kwa sababu ya umbali, kwa sababu ya umbali wa sijui jinsi kusema physical, lakini kwa sababu ya umbali wa ardhi, labda kuna umbali wa hisia kati yetu.
Maisha ni ngumu. Umbali. Umbali wa sehemu, umbali wa sehemu sehemu mbalimbali.
Ndio sehemu, ndio sehemu, ndio,
Ndio, ndio. Lakini usijali, labda unafaa kuoa Masai kutoka Tanzania, ama msichana Mtanzania, alafu mtakuwa na uhusiano wa kudumu milele.
ndio, ndio.
Lakini kama ni rafiki, kila mtu ana maisha yake, kila mtu anaangalia maisha yake. So mimi nitakupa maoni yangu. Nenda ukaoe Masai kama unataka kuwa na uhusiano wa kudumu. Ama Mtanzania msichana wa Kitanzania.
Sawa,
Ndio.
sawa, sijui sidhani,
Udhani. Okay, sawa.
sidhani.
Unataka urafiki tu.
Vitu vingi vinawezekana, kwa hiyo sijui, labda Mungu akipende.
Mungu akipenda. Hatujui. Hakuna mtu anajua, sio bwana.
Ndio,
Waswahili wanasema ya Mungu ni mengi, ya? Ya Mungu.
yeah. Sawa,
Hatuwezi kujua kesho tumeandikiwa nini. Kesho Ian anaweza kuwa rais, you know?
eh,
Unaweza kulala maskini ukiamka milionea. Na kila kitu inawezekana.
sawa, ndio, hatujui,
Lakini lazima tuwe na matumaini katika maisha yetu, ya mambo ya mbele.
ndio, ndio.
Ndiyo. So Ian, wewe una kaka ama dada ama ni wewe peke yako?
Yeah, na kaka mmoja tu nilikuwa na dada, lakini aliaga dunia.
Ah, pole.
Ndio, asante.
Alipatikana na nini? Alikuwa mgonjwa ama?
Ugonjwa, ndio. Alikuwa alizaliwa na ugonjwa
Poleni.
na aliweza kuishi na ugonjwa huo kwa miaka 24, lakini yeah, ulimua.
Poleni. Poleni sana.
Yes.
Yuko mahali pema.
Yuko mahali pema peponi. Unaelewa?
Peponi. Ah, kidogo kidogo tu. Peponi ni nini?
Heaven, yuko mahali pema peponi.
Ah, sawa sawa sawa.
A nice place in heaven. Ndio.
Ndio.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Ah, okay, so ulisema
Sijui ni
endelea.
eh,
Ulisema unapanga, una safari, unataka kuenda Urusi, labda Moscow.
ndio. Sijui kama inawezekana, lakini lengo langu kidogo ni kwenda nchini Urusi kuona kama naweza kujifunza lugha ya Kirusi mpaka kiwango cha juu kabisa.
Kujifunza.
Ndio, ndio.
Kujifunza.
Nilisemaje?
Sema kufunza. Unasikia kufunza.
Nilisema kufunza. Ah,
Ah,
nilikuwa najaribu kusema kujifunza.
okay, sawa.
Ndio. Lakini nilikuwa nategemea kusema lengo langu kidogo ndilo kwenda nchini Urusi ili kujifunza lugha ya Kirusi mpaka niweze labda kujaribu kuwa mkalimani, lakini sijui kama ndio, lakini sijui kama hiyo itawezekana kwa sababu leo tu kutokana na kujaribu kukihuisha Kiswahili changu nimekumbushwa na ukweli kwamba ni ngumu sana kujifunza lugha na kuna vitu vingi vingi mno ambavyo lazima ujue ukitaka uwe mkalimani.
Kalimali. Lakini unaweza.
Kwa hiyo ndio, lakini katika miaka 5 tu.
Unaweza.
Pia nataka nijaribu kuanza kufanya kazi kama mwandishi wa habari
Yeah.
ambaye hana mwajiri, ndio.
Makofi kwa Ian. Yeah.
Lakini nadhani kwamba ningeweza kuwa mwandishi mzuri wa habari, lakini bado
Ah, bila shaka. Bila shaka mimi ni
nina wasiwasi tu, kwa sababu mimi nataka niwe mwandishi wa habari ambaye hana mwajiri, ambaye anafanya kazi yeye mwenyewe kwake.
mawazo yako mwenyewe.
Ndio, ningekuwa naandika kwa magazeti mengi, na pia kwa sababu sina uzoefu wa kuandisha habari kuandika habari.
Kuandika.
Nina uzoefu wa kusoma kwa sababu nilipata shahada ya uandishi wa habari, lakini bado sijapata uzoefu wa kufanya kazi kwa magazeti au kwa
Kwa kampuni ya magazeti.
kampuni ndio.
Za magazeti.
Kwa hiyo sijui jinsi ya kusema connections, kama tungeweza
Sina uhusiano. Sina uhusiano.
uhusiano tu au mahusiano labda.
Ya, sawa, mahusiano.
Naweza kuandika vizuri, naweza kuandika uandishi wa habari, naweza kuandika habari vizuri, lakini sina mahusiano na magazeti ambayo ni lazima ukitaka upate mapato, ukitaka ndio, ukitaka ulipwe.
Shahada. Lazima uandikwe kazi. Lakini Amerika kuna kazi nyingi za Kiswahili, unajua hiyo? Kuna kazi nyingi.
Ndio, ndio,
Kazi hizi za katika kampuni za magazeti, kazi na wakimbizi, kazi za wakimbizi, kuna kazi za kufundisha.
ndio, lakini mimi nataka nisafiri nikiandika uandishi wa habari.
Nataka kusafiri au
Kwa hiyo ndio, kwa hiyo nataka nisafiri nchi mbalimbali, nisafiri kwenye nchi mbalimbali, nitembelea nchi mbalimbali, niandike kuhusu watu wengine, watu wa aina mbalimbali, na sitaki Sasa sitaki kufanya kazi kwa gazeti moja tu.
Mm.
Yaani nataka nifanye kazi kwangu mwenyewe, na sijui kama nina mahusiano au nina uzoefu.
Ah, fanya kazi yako mwenyewe. Mm.
Nina wasiwasi kwa sababu sina uzoefu wa kufanya hivyo. Sina mahusiano na magazeti kama nilikuwa nasema, sina
Mm. Mm.
uzoefu nchini Urusi au kwenye nchi mbalimbali ambazo labda ningetaka niende, na ni ngumu kuanza tu.
Mm. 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 Uandike. Mm.
Ni ngumu, sio maisha yenye uhakika.
Jaribu. Mm. Ndio, ndio. Ah, okay. So labda uanze kuandika ungali huko, bado ungali huko.
Labda,
Mm. Oh.
lakini hamna vitu vingi huwezi kusema kuviandika kuhusu, lakini
Mm.
nafikiri kuhusu jinsi ya kusema hivi kwa Kiswahili.
Mm. Labda labda ungeandika matokeo yale ambayo yalitokea ulipokuwa Tanzania. Safari yako ya Tanzania ilikuwaje? Watu gani ulikutana nao?
Labda, lakini sio habari kweli.
Ah, si habari, ndio.
Ndio hiyo ndio hicho ndicho kitu ambacho nilikuwa najaribu kusema. Nilitaka niseme hamna vitu vingi ambavyo ningeweza sijui kuviandika hapa hapa mjini Moscow nchini Marekani.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hamna namna mzuri ya kupata kazi nzuri.
Mhm.
Kwa hiyo kama nionavyo ni lazima niende labda nchini Urusi au labda mahali pengine ili kuandika kuhusu habari na hadithi zilizo na maana na ambazo
Mhm. Mhm. Ndio, ambao watu watavutiwa kuzisoma, sio?
ndio.
Ah, kuhusu nini, labda siasa. Ah,
Kwangu ni swali zuri kweli.
mm, mm,
Siwezi kuandika kuhusu siasa niende nchini Urusi, nikienda nchini Urusi kwa sababu ni ngumu kwa sababu ya hali ya serikali nchini Urusi na kwa sababu ya utawala wa Putin.
mm, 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 mm.
Waandishi wa habari
Hawana uhuru. Mm,
hawana uhuru, ndio hawapendwi na serikali hata kidogo.
mm, mm,
Kwa hiyo mimi nataka niandike kuhusu watu na
mm. Maisha ya watu ama nini?
maisha na jinsi walivyo.
Mm,
Nilikuwa nategemea kusema kwamba nilikuwa nakisomea uandishi wa habari kwa shahada kwenye chuo kikuu.
mm, mm, mm,
Hadithi ambazo nilipenda kuziandika zaidi ya zote nyingine zilikuwa profiles kwa Kiingereza.
mm. Profile za watu. Mm,
Zilikuwa hadithi ambazo unazungumza na mtu mmoja kwa muda mrefu, labda masaa mawili, labda siku mbili, labda wiki mbili, muda mrefu tu.
mm, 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 mm,
Na baada ya kufanya hivyo, unapoandika unajaribu kupata, unajaribu kuwaona watu watakao kuwa wanaandika habari yako,
mm, mm.
jinsi mtu ambaye uli interview ni nini,
Uliyemhoji.
uliyemhoji
Mm,
alivyo.
mm. Alivyo, vizuri sana.
Kwa hiyo unajaribu kuwaonyesha watu sehemu ya nafsi yake, jinsi alivyo ni nini, maisha yake ni kama nini, ndio anatakaje kwenye maisha, anafanya kazi ya nini kwenye maisha, anataka aende wapi, ana hamu gani, vitu kama hivyo.
Mm. Ama alivyo maisha yake ya, kila kitu. Ah, poa sana. Mm, mm, mm. Lakini itakuwa ni watu wakubwa katika serikali labda, ambao watu watavutiwa sana kutazama video zako.
Watu wowote kweli, watu kwangu kama nionavyo, watu wowote Kwa sababu kila mtu ana hadithi. Sisi sote tuna hadithi.
Kila mtu kila mtu kila mtu ana hadithi yake.
Ndio, nina hadithi, wewe una hadithi.
Eh, yeah, lakini watu watavutiwa kusikiliza hadithi yangu, I mean, sio kila mtu.
Ndio, kila mtu ana hadithi yake na zote zina maana. Na nafikiri ndio, mimi ningependa.
Lakini ukimhoji Trump na ukimhoji mimi, watu wangapi watatitizama mimi?
Ndio, lakini
Watamtizama Trump.
nadhani kwamba uwe mwandishi mzuri wa habari unaweza kuwavutisha labda watu, kuwavutia tu, kuwavutia watu kuandika habari kuhusu watu wote.
Kuwavutia watu.
Ukiandika vizuri watu watasoma.
Kweli kweli, watu watasoma. Yeah, inavutia sana mawazo yako. Na mimi nakutakia kila la heri.
Asante.
Na kama kuna njia yoyote naweza kukusaidia, ungependa kunihoji mimi nitafurahi.
Asante. Nitajaribu bwana. Ndio, ningependa.
Unaweza kuja Kenya, yeah, nikakupeleka Lamu.
Kweli.
Lamu ni mji wa kiutamaduni, yeah. Nina hakika utaupenda sana.
Ndio, ndio.
Kama Zanzibar. Ulikaa Zanzibar, sio? Pemba, Unguja.
Sikukaa Zanzibar, hapana.
Ukipata nafasi jaribu kwenda sehemu nzuri sana,
Yeah, ndio kabisa.
utamaduni wa Waswahili, ukaone utamaduni wa Waswahili, watu wanavyoishi, ukae na wao.
Ningependa sana. Ndio.
Ukae na wao. Mimi nilikuwa na mwanafunzi wangu mmoja Mwamerika, alikuja mpaka hapa Mombasa, tukaenda Lamu.
Kweli? Safi.
Tuli
Ulimtembeza?
Nili
Ulimtembeza?
Ndiyo nilimtembeza ya, alikula vyakula vyetu nini, akaona utamaduni. Ndio, kwa hivyo kitu kama hiyo.
Safi. Safi sana.
Okay, so nadhani.